Lako likatukuzwe, jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu. Tunashukuru Baba kwa wiki nyingine nzuri. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Jehova. Wewe ni mkuu sana na mtakatifu, umejaa utukufu na nguvu. Asante kwa ajili ya jina lako. Ninaomba mwangaza na uweza utokao juu kamwangaze kila mmoja, na nguvu zako Roho Mtakatifu zikatujaze ili tutembee nazo. Tunaomba Baba, macho yetu yafunuliwe tupate kuona, tuone katika roho, tuone sawasawa na mapenzi yako. Njia zetu zote zikawe mwangaza tu, e Bwana, kila mmoja katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na mipango mibovu yote iliyoandaliwa na ivuruga kabisa kwa jina la Yesu. Bwana atuangazie, Bwana akuangazie mpendwa unayesikia, ukaone uzima na ushindi na nuru na kushinda zaidi ya kushinda katika Yesu Bwana. Haleluya. Baba tubariki hivyo, Baba tuongoze hivyo kwa utukufu wako. Amina. Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu mwema aendelee kukujaza mema, kwa kuwa yeye amejaa mema, amejaa na neema. Yeye ni mtakatifu, amejaa utukufu na nguvu. Ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, lakini yupo karibu kutusaidia, kutuponya, kutuokoa. Amina. Karibu na Bwana akupe wiki ya furaha, ya neema, ya mafanikio iliyojaa utukufu. Sema amen na iwe kwako. Wewe endelea pia sasa kunena hayo, usisubiri kutabiriwa, jitabirie. Neno la Mungu likiwa kwako na maandiko yakiwa kwako, Roho Mungu tayari utabiri umekamilika. Utajisikia tu, yataendelea ndani yako. Kwa hiyo utasikia sauti ya Roho, kwa sababu yuko anasema na sisi. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Karibu tuendelee kujifunza juu ya ujumbe huu, umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu wakati wote, siku zote. Tutamani hiyo, ninatamani mimi na wewe, tamani, tamani, hitaji hivyo kila wakati. Ni muhimu sana sana sana. Kwa nini ni muhimu? Maandiko yanaendelea kutuonyesha ni muhimu. Tunaendelea kujifunza hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Somo kichwa chake ni hicho, umuhimu wa kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu. Hebu tuanze na Yohana sura ile ya kwanza. Tunaona hapa inatuambia kwamba jinsi ambavyo mambo yote yalianza, na mambo yote yalianza katika Roho. Chochote au lolote lilianza rohoni. Mambo yote yalianza katika Roho. Kwa sababu mambo yote ni katika Roho, ndio sababu ni muhimu tujazwe Roho, tuenende kwa Roho. Kwa nini? Asili ya yote, mwanzo wa vyote, kila kitu vimeanzia rohoni, sio mwilini. Watu wasijidanganye wala usidanganyike. Vyote vilianzia rohoni, ni mwanzilishi ni Mungu. Ndio sababu tunatakiwa tuongozwe naye na kuishi katika yeye, na si kinyume na hapo, sio nje ya hapo. Nje ya hapo maana yake tunamfuata yule roho ya uharibifu, roho ya uasi, roho ya uovu. Mambo yote yalianzia wapi? Rohoni. Tuone hapa mwanzo kabisa hapa kwa Yohana. Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 3. Yohana 1:3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo. Ukianzia kule kwenye mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Alafu ndipo anasema huyo neno, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Haya, mstari ule wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nayo nuru yang'aa gizani mote, wala giza halikuiweza. Ndani yake ndimo kulikuwa uzima, uzima wa watu, nuru ya watu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vitu vyote tuvionavyo na tusivyoviona, tunavyojua tusivyojua, vitu vyote vimeanza katika Roho. Sasa kuna vingine ni vibaya na vingine ni vema. Tunasema katika utukufu ule wa Mungu, kwamba vyote ni katika Roho. Mwanzo vingine vimekuja kukengeuka au kuasi, lakini vyote mwanzo wake ni katika Roho. Sasa hiyo mwanadamu anaweza akawa na kiburi kwa sababu ameweza kutengeneza hiki na kile na kufanya vile na vile, lakini yote akili yake na uwezo alio nao mwanzo ni rohoni. Ni Roho ndiye alifanya. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikuweza kufanyika chochote. Kwa hiyo ni muhimu tujazwe huyo Roho, kwa sababu hapa tunasema habari za Roho. Huyo neno alikuwako kwa Mungu, alikuwepo mwanzo, muko mwanzo. Haya. Kwa hiyo kila kitu kimeanzia rohoni.
Na kwa sababu hiyo tunatakiwa sasa kuongozwa na huyo Roho ambaye ni mtakatifu, Roho Mtakatifu. Jina la Yesu litukuzwe sana. Jina la Yesu lisifiwe. Nisome sura ya 14 pia. Sura ya 14 ya kitabu kile cha Yohana pia. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 25. Anasema Yesu hapa, anatuambia, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Neno yote linarudiwa kule, amesema vyote vilifanyika kwa huyo, na huyu ana yote, huyu Roho Mtakatifu ana yote. Hakuna ujanja wala mbinu yoyote wala chochote duniani hapa kwamba eti ni uwezo wa mwanadamu au ni elimu ya mwanadamu au si ni nini. Vyote vilifanyika kwa huyo, na huyo Yesu anasema ndiye msaidizi na ambaye anaweza kutufundisha yote. Haleluya! Anaweza kufundisha yote, maarifa, ujuzi. Tunamuomba, ndio sababu tunamuomba atuongoze ili tupate hekima na maarifa na ujuzi, ufahamu wa rohoni ni kwa yeye, kwa sababu katika yeye tutapata maarifa hata utendaji wa kazi ofisini, shambani, mifugo, pote kote, kanisani, nyumbani. Bila Roho Mtakatifu tunapotea tu, yaani tutachanganyikiwa tu, tutavuruga tu mambo, tutaharibu tu. Ndio sababu anasema namuomba Baba amletee ninyi msaidizi atakayekaa na ninyi mpaka milele. Mstari wa 16 hapo, Yohana 14:16 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Anakaa nasi milele kwa sababu bila yeye saa yoyote tunaharibu, tunavuruga au tutaonewa. Ni hivi pia kwamba Mkristo asiye na Roho Mtakatifu ni mdhaifu. Tukimkosa Roho Mtakatifu sisi tumekuwa wadhaifu. Kumkosa Roho Mtakatifu ni kuwa dhaifu, ni udhaifu, tutakuwa wadhaifu, tutakuwa wanyonge, hatuna nguvu. Bila Roho Mtakatifu hakuna nguvu, bila Roho Mtakatifu hakuna uwezo. Ndio sababu katika Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Asipokuwepo na sisi Roho Mtakatifu hatuna nguvu. Kama hatuna nguvu, maana yake tu dhaifu. Kama tu dhaifu, tunaweza tukachezewa mchezo wote na adui, tunaweza tukaonewa. Ndio umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, kwamba tunalindwa, tunakuwa salama. Lakini roho ya uasi, roho ya uharibifu, roho ya udanganyifu haiwezi kutudanganya. Hautadanganyika kwa sababu tunaye Roho wa Bwana. Anasema ndiye msaidizi ambaye atawafundisha yote, atanifundisha yote. Na muhitaji anifundishe yote. Nahitaji kujifunza bado, nahitaji kujua bado. Mimi hapa sijui mwenzangu, mimi nazidi kuchuchumilia bado, bado kabisa, naitamani bado, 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 bado. Macho yangu yaendelee kufunuliwa, maisha yangu yaendelee kumtumikia kwa viwango vingine. Mimi namhitaji bado. Na wewe je, nafsini mwako ikoje? Ikoje? Haleluya! Nahitaji kuongozwa na yeye wakati wote, katika yote, katika vyote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Yesu kila saa, kila siku. Jamani, Bwana Yesu akusaidia, tusaidie. Haleluya, haleluya. Naam, anasema atatufundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Na yote ambayo tunatakiwa tuwakumbuke au tuyafahamu, tuyajue, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio umuhimu wa kuongozwa naye. Ndio sababu ni muhimu kutafuta, kung'ang'ana tumpate, kwa sababu ndiye atakayetukumbusha yote, ndiye atakayetufundisha yote, ndiye atakayetuongoza katika njia ambayo tunatakiwa tuende, ndiye atakayetuongoza na kutuwezesha katika mapenzi ya Mungu, ndiye atakayetusaidia kutembea katika mapenzi ya Bwana. Tunahitaji kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, tunahitaji kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, tunahitaji kukaa kwenye mapenzi ya Bwana Yesu, tunahitaji kukaa kwenye njia ya Bwana, sio kwenye njia zetu. Njia zetu zinapoteza, njia zetu zinadanganya. Njia ya Bwana ndiyo itakayotusaidia, njia ya Bwana ndiyo itakayotuongoza. Tunahitaji njia ya Bwana, tunahitaji ufunuo unaotoka kwake, tunahitaji maongozi ya Roho wake Mtakatifu, tunahitaji kuongozwa na yeye, tunahitaji kusaidiwa na yeye, tunahitaji kufanikishwa na yeye, tunahitaji kufunuliwa na yeye. Pasipo ufunuo wa Roho ni shida tu.
Tutaenda kwa uongo au kwa kubahatisha au kwa mazoea, alafu iko saa itafika sasa uharibifu utaingia. Tunahitaji kuongozwa na yeye siku zote. Anasema ndiye msaidizi ambaye atawafundisha yote. Mambo yote yalianzia rohoni, na kwa sababu yalianzia rohoni, lazima sasa roho huyo yalikoanzia yeye ndiye atuongoze, atufundishe, atupe hekima. Tunafanyaje? Tunaandikaje? Tunakataaje? Tunawezaje? Tunafanyaje? Tunaishije? Tunaendaje? Tunamtegemea Bwana. Usitegemee nguvu zako. Biblia inasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Tusijivunie chochote. Tusijivunie chochote. Hakuna cha kujivunia sisi. Tukijivuna tumeharibu kila kitu. Ni muhimu tuende tena tuone kwenye waraka sasa. Tumetoka kwenye Injili kule, sasa tunakuja kwenye waraka. Yohana yule yule, kwenye Yohana sasa sura ya 4 kwenye nyaraka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari nasoma kuanzia wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu, anasema kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wapenzi, zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa sababu, kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anasema uongo mwingi umekwisha enea. Wako watumishi wengi wa uongo. Wako watumishi wengi sasa hivi ni wa mshahara. Watumishi wengi ni wa mshahara. Nikisema wa mshahara ni neno ambalo Yesu amelitumia, ni fundisho Yesu amelitumia. Anasema alitumia neno wachungaji, wachungaji wa uongo. Sasa kuna pia wainjilisti wa uongo. Yesu alisema wachungaji wa mshahara, wachungaji wa mshahara. Kwa sasa watumishi wa mshahara wako wengi. Watumishi wa mshahara, wachungaji wa mshahara. Maana yake wanauangalia mshahara, wanatumikia mshahara, yani wanatumikia maisha yao. Kwa hiyo kikubwa wao ni kupata ile mshahara. Hawasimami kwenye kweli sawa sawa, hawasimami kwenye kusudi sawa sawa. Naweza kusema labda wanadodosa dodosa, wanagusagusa. Hawayatoi maisha yao kwa nguvu zao kuhakikisha wanasimamia kanisa ili liende katika njia, katika mapenzi ya Bwana. Kuna mahali wanaogopa ogopa. Kwa sababu nini? Wanalinda mshahara. Kama ulindi mshahara unaogopa nini? Utasema ukweli, utakuwa wazi, utakuwa unaeleza mambo yaliyonyooka, utaweka mambo sawa sawa, kwa sababu unajua unayemtumikia sio mshahara, unamtumikia Yesu. Kama unatumikia Yesu, mshahara hauwezi kusumbua. Fedha zao au taratibu za kidini au za kidhehebu haziwezi kukufunga. Haleluya sana. Anasema zijaribuni hizo roho, mjue kwamba zimetokana na nini, kwa sababu watumishi wa uongo wengi wameingia. Unaweza ukawa unamwamini wewe unayemwamini hapo, lakini je, umechunguza hiyo roho alionayo? Ni mtumishi ana roho ya namna gani? Hiyo roho iliyo ndani yake yuko kwa namna gani? Ni muhimu, Biblia inasema tuchunguze, zijaribuni hizo roho, mjue kwamba zimetokana kwa namna gani, zimetokana na nini, zinatokanaje, zimetokanaje, ni nini hasa alichobeba huyo mtu. Anasema zijaribuni. Anasema katika hili mwamjua roho wa Mungu. Inarudia tena mstari wa pili. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Hata sasa imekwisha kuwapo. Roho ya mpinga Kristo wako hata kanisani wataingia. Wanaweza wakajifanya ni watumishi, lakini si watumishi. Wanaweza wakavaa ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu kwa ndani. Ndivyo Biblia inavyosema. Jihadhari ili ujue ni amevaa roho ya nani ndani. Nje asikudanganye, ndani je? Kwa hiyo namna ambavyo kanisa linaenda au namna ambavyo mtu ataendesha anavyoenda, unajua hapa iko roho gani. Unajua. Haleluya.
Anasema iko roho ya mpinga Kristo tayari imeenea. Iko. Ndio sababu ni muhimu tujazwe Roho wapendwa, tuendelee kutamani sana tumsikie Roho Mtakatifu. Yesu atuongoze, atuwezeshe, kwa sababu hiyo roho ya mpinga Kristo ipo, hiyo roho ya udanganyifu ipo, hiyo roho ya kupotosha ipo sana, imeenea. Sasa anasema ninyi mstari wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana 4:4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao, anasema mstari wa 5, hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya duniani, ya dunia, wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi tutatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotovu. Watu wanaopenda kusikia na kupokea maonyo, makatazo, kukemewa katika kanisa, katika ulimwengu huu, kukemewa kuacha dhambi, kukemewa kuacha uovu, kukemewa kuacha kuonea watu, kuacha kuteka watu. Akiwa na roho wa Mungu atatetemeka, atasikia, ataacha. Tunajua huyu ana roho wa Mungu. Kanisani kama ni mtu anakemewa alafu anahama kanisa kwa sababu amekemewa, acha dhambi, acha kuvaa vimini, acha kuvaa suruale, acha kufanya hivi, acha kunywa pombe, wewe mzee wa kanisa acha kutenda hili, alafu akakasirika, hana roho wa Mungu, ana roho ya dunia, anaongozwa na dunia. Lakini wenye roho wa Bwana, wenye roho wa Bwana ambao wana roho Mungu atapokea kile roho wa Mungu analeta. Sasa kama roho Mungu analeta alafu anakataa, maana yake nuru na giza havichangamani. Kwa hiyo kuna roho nyingine tofauti ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokea. Akiwepo Roho Mtakatifu na mwenye Roho Mtakatifu mwingine, wanahusiana, wana mashirikiano, wana makubaliano, hawawezi kupishana. Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Kama wewe una Roho Mtakatifu na mimi na Roho Mtakatifu, tunapishanaje? Tunapinganaje? Wote tutakubaliana kitu kimoja, kwa sababu Roho Mtakatifu uliyoko naye na niliyeko naye mimi, wote kitu kimoja, ni yule yule, ni yule yule. Kwa hiyo atatuongoza, tutakubaliana kwa furaha na amani. Haleluya. Sasa anasema wao wa dunia hawawezi kupokea, hawawezi kuelewa, hawawezi kutuelewa. Sasa wasipokuelewa wewe usipate shida, endelea mbele. Hiyo familia, hiyo jamaa, huyo mtu, kama ni mume, kama ni mke, kama ni mzazi, akuelewi, endelea. Cha msingi usimtendee mabaya tu, wala kumtukana, wala kumdharau, lakini songa mbele. Haleluya. Tujazwe Roho wa Bwana, tuongozwe na Roho wa Bwana kila wakati. Anasema kwa sababu roho ya mpinga Kristo ipo, kila roho isiyokiri habari ya ujio wa Yesu Kristo kwamba ni Mungu aliyekuja katika mwili, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Na wako wengi umewaona kwenye mihadhara wazi wazi wakiongea kwenye ibada zao. Oh, na vitabu vingine vinasema sio mwana wa Mungu. Kuna vitabu vinasema sio mwana wa Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, Mungu hakuzaa, Mungu hakuzaliwa. Hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Sasa ni niseme jambo hili kwamba anasema sisi tutokana na Mungu. Unatambua umetokana na Mungu, basi utamsikia Mungu, utamwelewa Mungu. Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwanza anasema mimi nawajua nao wananijua. Tena anasema waisikia sauti yangu. Sauti ya Bwana tutaisikia, tukisikia tutaipenda, tutatetemeka mbele zake na tutakubali na kusikia na kufuata yale maagizo ambayo ametuagiza. Basi ni maombi yangu tuendelee kujazwa na Roho wake wiki hii tena na mwezi na mwezi na siku na siku. Endelea kutamani na kukaa uweponi mwa Yesu, uweponi mwa Roho. Ongozwa na Roho Bwana, tusijiongoze, usiongozwe na roho ya dunia, wala roho ya tamaa, wala roho ya kupenda fedha na vitu vya ulimwengu, na kuacha uelekeo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatupa maarifa, Roho Mtakatifu anatupa uwezo, Roho Mtakatifu anatutia nguvu, nguvu za kumshinda roho mwasi, roho mchafu, roho wa dunia, roho ya shetani, roho ya tamaa mbaya. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza kumshinda, tunaweza kuendelea tukawa na nguvu. Ni kwa Roho Mtakatifu. Katika yeye twayaweza mambo yote, twayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, yaani Roho mwenye nguvu takatifu.
Takatifu, takatifu. Mungu wa neema aendelee kutupa neema na kukupa neema tena. Endelea kusoma maandiko matakatifu, endelea kutafakari zaidi katika hili. Tunamjua roho wa kweli na roho ya upotovu, yaani pale ambapo utasema kilicho cha kweli na namna gani yule mwingine anapokea au anapokea. Kila pale utakaposimamia haki na maandiko matakatifu, mwingine jinsi anavyopinga, anavyopokea au anasikiaje, anaonaje, hapo unajua roho ya upotovu, roho ya udanganyifu, roho iliyoko ndani yake. Bwana Yesu atutie nguvu, akutie nguvu. Anasema kwa sababu tumetokana na Mungu, tumemshinda roho mtesi, mdanganyifu, roho mharibifu, tumemshinda na tunamshinda. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Roho Mtakatifu ni mkuu kuliko roho yoyote kwenye dunia hii, popote kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji. Yeye ndio Roho Mtakatifu na mkuu juu ya kila roho. Mungu ni Mungu aliye juu ya mamlaka zote. Basi unashinda na zaidi ya kushinda katika Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Roho ya dunia, roho yoyote isikutishie wala isikusumbue wala isikubabaishe, kwa sababu tumeambiwa tunamshinda. Aliye ndani yetu ni mkuu. Huyo aliye ndani yetu ni Roho Mtakatifu, ndiye mkuu kuliko yoyote kwenye dunia hii. Jazwa nguvu na imani katika jina la Yesu, amina. Twende tuombe, twende tuombe. Haleluya, twende tuingie kuomba sasa. Kumbuka pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii ambayo ni kwa jina la Elimlinzi Mbise. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na wengine kwa utukufu wa Mungu Baba. Kumbuka pia kuendelea kuniombea na timu ya watumishi nilio nayo kwa kazi ya uinjilisti ambayo tunapeleka vijiji kwa vijiji. Huduma hii inakuhitaji wewe kwa kuiombea, kwa kushiriki kwa ushauri, kwa kushiriki kwa mali zako na sadaka zako. Tunasafiri na gharama ni kubwa huko na huko. Unahitajika uhusike, usikatae kwa sababu umeambiwa na wewe ni uhubiri. Enendeni, tumeambiwa tuenende kuhubiri. Unaweza ukaenda kwa sadaka, unaweza ukaenda nasi kwa maombi yako na kwa mali zako. Roho Mtakatifu akuongoze. Tuombe. Inua mkono wako, sema: Baba, nakushukuru tena nakuhitaji sana, naomba neema yako, naomba nisamehe kabisa. Roho Mtakatifu nisamehe pale nilipoacha kukusikia, pale nilipoacha kukutii, pale nilipoacha kufanya ulioagiza nifanye. Roho Mtakatifu nisamehe, naomba unisamehe, naomba rehema. E Bwana Yesu, sasa naomba unipe kwenda kwa upya kabisa, kwa ufunuo, kwa uweza wa Roho, wiki hii yote, mwezi huu wote, mwaka huu wote, na siku zozote katika yote, siku zozote katika yote, ninaomba kuongozwa nawe na kuwezeshwa na wewe. Nimekukimbilia wewe, nisiaibike. Naomba nivute kwako na kunijaza uweza wako katika jina la Yesu. Naomba sema nami Bwana, sema na familia yangu, sema na watoto wangu, sema na ujana wangu, sema na uzee wangu. Nivike na uweza wa Roho, nitembee kwa mapenzi yako, nilishike lile ambalo ndilo umenitia Kristo. Nakataa dhambi, nakataa uovu, nakataa ubaya wote, nakataa njia mbovu zote za yule adui za dunia, za kibinadamu. Roho Mtakatifu, niongoze kwenye njia ya Bwana, niongoze kwenye njia ya kwako. Wewe ndio wa kunifundisha, wewe ndio wa kuniongoza, wewe ndio wa kuniwezesha. Nisaidie Baba, katika jina la Yesu. Zile kazi za adui zikaribike. Naomba macho yangu yaone katika utukufu wako, kwa jina la Yesu. Na kutegemea Bwana Mungu Mwokozi wangu, kimbilio na tumaini langu. Asante kwa kunisaidia, asante kwa kuniponya. Niongoze zaidi na zaidi, nitembee kwenye mapenzi yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes. Ndiyo, Bwana akujaze nguvu zake, magonjwa ya kutoke na roho zozote zilizoinuka zinazoinuka juu yako na zipigwe kwa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hao roho waharibiwe na kuondoka. Waachie nafsi yako, waachie maisha yako, waachie njia zako, waachie sasa. Bwana Yesu, mponye fahamu zake, ponye moyo, ponye mwili wake. Naomba uweza wa Roho umjenge, umwinue, awe na afya njema na amani na utulivu, Atembee katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba mvike na nguvu, mvike na uweza, mshike kwa mkono wako uliojaa uweza na nguvu. Sante Yesu. Yesu akuponye kabisa, uwe na afya njema, amani kujaze na ufunuo. Roho Mtakatifu anakujaza amani na furaha ya kweli na ujasiri na ushujaa. Barikiwa kwa jina la Yesu, amen. Tembea uweponi mwa Yesu wakati wowote. Karibu sana na wakati mwingine.